Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika dimba la Azam Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, wanamangush wakimenyana na mwenyeji Azam, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu ya soka ya Azam kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini wakati mchezo huo ukiendelea, basi kwa upande mwingine kuna moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kujitokeza, yaani wachezaji wa klabu ya soka ya Coastal Union Tanga walikuwa wakirusha machupa ya maji katika uwanja wakimpiga refarii ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo. Kwa mujibu wa Coastal Union Tanga, wao wenyewe wanaamini kwamba mechi hiyo waliweza kuonewa kwa sababu mwamuzi waliweza kuongeza dakika 4, lakini mpira uliweza kuchezeka mpaka dakika ya 101. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii imeweza kuzua taharuki mara baada ya refari huyo kumaliza mpira, basi wachezaji wa klabu ya Coastal Union Tanga walikwenda kumpiga refari, na hii kimichezo haizuiliki kabisa na haikubaliki kabisa kwa sababu ni kitendo cha utomvu wa nidhamu na mpira ni mambo ya play fair. Kwa hiyo kwa upande mwingine fair play. Kwa nini sasa Coastal Union wa Tanga waweze kumpiga refari? Na kwa sasa tunaona imeweza kuchukua ukurasa mpya kunako ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwa upande mwingine, hiki ndicho alichokisema mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi. Jemedari anasema hivi, walichokifanya Coastal Union ni ushamba big time, yani dakika zile zinapotea kwa kipa wao wakuwa wanategemea zisingefidiwa. Unampiga mwamuzi kwa kosa gani? Why msimpige kipa wao ambaye zaidi ya ujinga wa kupoteza muda kuwafungisha na bao la kwanza la Akaminko. Huyu ni Bin Kazumari Jemedari Saidi akiwatupia shutuma klabu ya soka ya Coastal Union Tanga kwa kumpiga refari na kudai kwamba kipa wao ndio alikuwa anakosa. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara, yeye ameweza kuibua mapya na kusema hivi: The most certain way to waste time during a match is staying with the ball and passing to your fellow teammates, but not pretending to fall like goats waiting to be slaughtered to waste time. We are normal call this delaying tactic. Nimeanza kwa msisitizo wa lugha ya kukopa nikiamini wengi mmenielewa zaidi na nimeweka video mbili za timu bora na bingwa wa nchi jinsi inavyocheza wakati ikipoteza muda. Ni mbinu halali huitwa delaying tactics. Yes, Yanga tulipocheza na Klabu Afrika na Tunisia kwa Mkapa, wachambuzi wengi walimpongeza kwa mbinu yao ya kishamba ya kupoteza muda kwa kuanguka anguka ovyo na kufikia mahali kusema tukienda kwao hawatacheza hivyo na watafunguka. Wengine mkasema zile ndiyo mbinu sahihi unapocheza ugenini. Hamjui lolote kuhusu football. Leo mtapata wapi nguvu ya kuwalaumu Coastal kwa upuuzi walioufanya jana Chamanzi? Ni ushamba kutokuheshimu washabiki waliokuja uwanjani kuangalia mechi, ni utoto na kudharau mchezo, ni uzamani na ulimbukeni. Matokeo yake refa akatimiza takwa la muda halali wa dakika 90, kaenda kupigwa na kama ngoma. Ni kitendo haramu zaidi katika football, na kabla ya adhabu tungeona matamko ya kulaani upumbavule. Ulaanifu ulipaswa kutoka kila pembe ya nchi, lakini wapi, sipati picha wachezaji wa Yanga ndio angefanya vituko vile. Muda huu hadi mitandao ingebust dadadeki. Ingekuwa FIFA adhabu ambayo wangeitoa ni kuishusha Coastal Union daraja na kuwafungia kina Mandonga maisha ya kucheza mpira, lakini kwa Tanzania nipo nimekaa pale NB, naitwa Bugatti na huo ndio ujumbe wangu, ukinuna njoo uniue. Huyo ni Haji Sunday Manara akilizungumzia sakata la Coastal Union Tanga kupoteza muda. Sasa kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kamati ya masaa 72 watakwenda kukaa na kuchunguza tukio hili. Huenda tukaishuhudia Coastal Union Tanga ikikutana na adhabu kali ya kufungiwa, ama huenda tukaishuhudia klabu hii ya Coastal Union ya Tanga ikienda kuadhibiwa kwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kwenda kumpiga mwamuzi, kwa sababu ukiangalia mwamuzi aliweza kuchezesha kihaki na kufidia zile dakika ambazo Ziliweza kupotezwa na wachezaji wenyewe wa Coastal Union Tanga. E bwana, kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment kwa kitendo ambacho wamekifanya mashabiki au wamekifanya wachezaji wa Coastal Union Tanga. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.